Kwenye ibada ya Jumapili katika kanisa la Kianglikana Dayosisi ya Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, Rais William Ruto na mkewe Rachel Ruto wakijumuika na waumini wa kanisa hilo kuadhimisha miaka 40, ibada iliyoongozwa na askofu mkuu wa kanisa la Kianglikana Jackson Ole Sapit. Rais akitetea ziara zake za mara kwa mara katika mataifa ya kigeni, akisema kwamba ni wajibu wake kama rais kuwatafutia mamilioni ya vijana wa nchi hii ajira, akiwataka wanaokashifu ziara zake kutulia.
Wengine wananipigia makelele, mbona umeenda safari hii, mbona umeenda safari hii. Hiyo ndio kazi yangu ya rais. Mimi ndio chief agent ya Kenya, mimi ndio ambassador ya Kenya ya kupanga vile Kenya itasonga mbele. Mimi nikienda tu kwenda kutafuta ajira ya Wakenya siku mbili, kelele. Sasa tafadhali Bishop, utanitetea umwambie hata wewe unaendanga kupanga kazi yao.
Aidha, rais amedokeza mipango ya serikali kusitisha shughuli za kuagiza mahindi kutoka mataifa ya kigeni. Amesema serikali itanunua gunia la mahindi kutoka kwa wakulima kwa shilingi 4,000.
Ile kitu hatutaki ni exploitation ya farmers. Hatutaki wakulima wauze mazao yao kwa hasara. So we'll provide the floor price ya 4,000, lakini you're free to sell to the open market whatever the price you get. Next year, hii mwaka hii tunaingia, ndio will be the last year tutaagiza mahindi kutoka nje, ile kidogo ambaye itakuwa na gap. But from 2025 hakuna gunia moja tutazalisha hiyo magunia yote hapa Kenya.
Kwa upande wake, Askofu Mkuu Jackson Ole Sapit alisisitiza umuhimu wa kudumisha upendo kama nguzo ya kukuza umoja wa taifa.
And we all love one another, then we shall have a loving community, a loving nation, a nation that will stand on the threshold of brotherhood and not divisions.
Matamshi ya rais kuhusu ziara zake yanajia siku chache tu baada ya ripoti ya mkaguzi wa serikali kuonyesha kwamba katika kipindi cha miezi 6, rais ametumia shilingi milioni 500. Kufikia sasa, Rais William Ruto akiwa amefanya ziara 39 katika mataifa ya kigeni.
Said, before you enter the land, I want to prepare you well, because 40 years are over.
Faith Ndeto, Undugu TV.